Nikukaribisha msikilizaji wangu katika sehemu ya 4 ya msimu wa kwanza wa simulizi yetu nzuri iitwayo Watatu wa Mwisho, The Last Three. Katika sehemu iliyopita tulikuwa tumeishia pale ambapo tulipata kutambua kwamba Juma Uredi maarufu kwa jina la Ule alikuwa ni jasusi ambaye amechomekwa kwenye misafara ya wachezaji wanapoenda nje ya nchi ili kuzuia timu ya taifa kubeba madawa kulevya au magendo ya aina yote ile. Jambo hili lilikuwa limefanyika kwa siri sana na ilikuwa ni ngumu kuamini mchezaji huyo mwenye mwili mkubwa kuwa ni jasusi. Mara kadhaa alikuwa amecheza na TXO alikuwa amegundua mchezaji huyo alikuwa na mwili uliokuwa umeshiba mazoezi, ila hakuweza kuona dalili yote ile ya mtu huyo kujua kutumia silaha. Bado hakuamini kama TXO ndio mtu aliyekuwa ameweza kuwaokoa wote kwenye lile tukio la kutisha. Usiku wa TXO hakuwepo kwenye hiyo hotel aliyokuwa amefikia. Jioni ya siku hiyo alikuwa ameenda kumuona Benson Omaru kwenye hospitali aliyokuwa amelazwa akipatiwa matibabu ya mguu wake, na mpaka wakati huo alikuwa hajarejea. Juma Uredi alikuwa ametoka chumbani kwake na kwenda kwenye chumba cha TXO. Alitambua fika mchezaji mwenzake huyo hakuwepo ndani ya chumba chake. Alijaribu kushika kitasa ili kuingia ndani ya chumba hicho, kitasa kiliitika. Kimya kimya alikuwa amezama ndani ya chumba cha TXO. Funguo za chumba hicho zilikuwa zikining'inia mlangoni hapo. Huyu ni mtu aina gani? Mbona haogopi kuibiwa? Hawajaenda mbali na hapa. Kwani yeye ni nani kwenye msafara wetu? Akinikuta humu nitajiteteaje? Anyway, acha nifanye kilichonileta. Juma Uredi alijiuliza maswali na kujijibu maswali. Haraka sana alikuwa ameanza kupekua chumba hicho. Nia yake ilikuwa ni kutaka kujua TXO ni nani kwenye msafara wao. Jasusi huyo alianza upekuzi kwa umakini mkubwa sana. Hapo ndipo tulikuwa tumeishia msikilizaji katika sehemu ya pili ya msimu wa kwanza kabisa wa simulizi yetu nzuri iitwayo Watatu wa Mwisho. Mtunzi wa simulizi ni George Daktari SR, inasimuliwa nami Director Owen kutokea hapa Simulizi Mix. Unaipata kupitia YouTube channel ya Simulizi Mix, lakini ndani ya SMix app ni Android application inapatikana pale Play Store. Unakuwa unaipata simulizi mpaka mwisho kabisa bila kusubiri, kwa bei poa tu ya rejareja na bei ya jumla pia. Hapo unaanza kuipata kuanzia sehemu ya 4 na kuendelea bila kuanza kulipia tena sehemu ya kwanza mpaka ya tatu. Lakini pia kama unatumia iPhone tucheke kupitia WhatsApp nambari 0677062012, takupa maelekezo jinsi ya kuweza kuipata simulizi mpaka mwisho bila kusubiri. Tunaendelea na sehemu ya tatu msimu wa kwanza, Watatu wa Mwisho, The Last Three. Dakika 11 zilimtosha Ule kukagua chumba cha TXO. Kimya kimya alikuwa ametoka ndani ya chumba hicho na kurudi kwenye chumba chake. Akiwa na papara alifungua begi lake na kutoa simu, kifaa cha kazi yanaitumia kutuma taarifa makao makuu anapokuwa amepata taarifa zote zile ambazo anaziona kwamba ni za muhimu. Alishusha pumzi kwanza kisha kama amewasha simu hiyo alisogea lilipokuwa friji. Maji ya baridi sana ndipo ilipokuwa kiu yake. Alikunywa kwa pupa mpaka kama amepaliwa na kujikuta akiwa na kwa dakika nzima. Alichukua kitambaa na kujifuta machozi yaliyokuwa yanamtoka kwa ruhusa ya kupaliwa kwake na maji. Simu ilikuwa tayari, aliingia eneo la kutuma ujumbe wa maandishi. Vipimo nimechukua na majibu nimepata. Nimegundua kweli ni mjamzito, ila sio wa mwanaume yule tunayemjua sisi. Huyu kabeba kiumbe wa mwanaume mwingine. Natuma picha ya kile nilichomkuta nacho. Pengine itasaidia kumjua mwenye mimba. Ule alikuwa ameandika ujumbe huo wenye siri kubwa ndani yake. Kwa alipotuma ujumbe huo ulifika ujumbe sahihi kabisa. Ila mtu mwingine angeona ujumbe huo kwenye simu hiyo asingeweza kuelewa kwa haraka ni nini Ule alichokuwa anamaanisha. Ule aliingiza mkono mfukoni na kutoa simu yake aliyotoka nayo kwenye chumba cha TXO. Haraka sana kaenda upande wa picha na kutafuta picha mbili alizokuwa amepiga kwenye chumba hicho. Macho yalimtoka alipokutana na picha zenye giza tupu. Nyota aliyokuwa amepiga picha haikuonekana kwenye picha hiyo. Picha zote sita zilikuwa hivyo hivyo. Hakuna nilichokuwa nakiona kwa macho yake. Aligeuza simu yake kutazama kwenye upande wa kamera. Hapakuwa na tatizo lolote lile. Alipata wazo la kutoka haraka sana, akapiga tena picha vitu vilivyo alikuwa amevikuta kwenye chumba cha TXO. Ilikuwa ni wazo zuri ambalo alifanya maamuzi ya kulifuata hapo hapo. Alitoka ndani ya chumba chake na kwenda moja kwa moja kwenye chumba cha TXO. Macho yake yalitua tena kwenye maboksi matatu ya fimbo yaliyokuwa yameegemea ukuta. Alisogea na kuvuta boksi la kwanza kulia. Alifungua kwa umakini kisha kama ametoa fimbo ambayo ilikuwa iko ndani ya boksi hilo. Alifungua katikati na kutoa nyota 4 zilizokuwa ziko ndani ya fimbo hiyo. Alitoa simu yake na kupiga picha nyota hizo. Ajabu iliyoje, picha zikaonyesha giza vile vile. Mungu wangu, hii ni aina gani ya uchawi? Hata kamera inagoma. Ule alijiuliza huku akiwa anatetemeka, na baada ya kuhisi nyota hizo zilikuwa ni za uchawi uliokuwa umezuia kamera kutoa picha iliyokuwa inaonekana. Mwili ukamsisimuka mara mbili mbili. Haikuwa hali ya kawaida kwake. Alisisimuka zaidi baada ya kuhisi nyuma yake kasimama mtu.
Aligeuka haraka kutazama ulipo mlango. TXO alikuwa hapo akimtizama tu. Hii ilikuwa ni mara ya kwanza kwa Ule kumwona TXO halisi. TXO alipiga hatua kumfuata Ule alipo huku akiwa na tafuna kitu mdomoni mwake. TXO alimzunguka kibonge huyo ambaye bado alikuwa ameshikilia vile vile nyota mkononi mwake. Ule alikuwa kafumaniwa na ushahidi mkononi kabisa. Akili yake ilikuwa inawaza haraka sana na cha kujibu alikuwa nacho kichwani. Kitu gani kimekusukuma kuja kwenye chumba changu? TXO alikuwa amemuuliza Ule huku akiwa anamzunguka. Ule jasho lilikuwa linazidi kumtiririka akiwa amesimama. Ulimi ulikuwa mzito kujibu chochote. Kilichomtia uoga sana ni nyota zilizokuwa ziko mkononi mwake. Na kuuliza kwa mara ya mwisho, ni kitu gani ambacho kimekusukuma kuingia chumbani kwangu? Nilikuwa nataka kujua ni nini kipo ndani ya fimbo unaochezea. Kwa sababu unanifunga sana. Ule alijifanya kuwa na kigumizi. TXO alitabasamu kuona Ule anataka kumpata kwa mtego huo wa kitoto. Hii nchi na maafisa wabovu sana. Si ajabu kuona katikati ya jiji wanaishi watenda maovu na hakuna anayewakamata. Pole sana. Mimi ningelikuwa ni mwalimu wako wa somo la upekuzi muda huu, ningelikuwa nalia sana. Nawezaje kutoa mwanafunzi mbovu kama wewe? TXO aliongea kwa anavua koti la suti akalitundika. Unalipeleka mkono wake nyuma ya kiuno chake akachukua bastola na kumnyoshea TXO ambaye hakuonesha kujali kuhusu hicho kitendo. Ule sasa alitambua kuwa TXO anamjua ni nani. Mna safari ndefu sana kama wewe ni miongoni mwa watu mnaoaminika sana kazini kwenu. Kwa kuwa ujumbe ulikuwa bado haujautuma, basi hakuna kilichoharibika. Mimi na wewe tunaweza kuzungumza zaidi na nikakufundisha vitu vingi sana. Rudisha vitu vyangu na uende zako. Siwezi kutoka humu ndani kama hutaniambia wewe ni nani. Nitakuua na hakuna mtu atajua kwamba umefia hapa ndani. Hivyo fanya nilichokuambia kisha uende zako. TXO alikuwa ameongea kijiamini zaidi. Ule alibaki kama ameshikilia bastola yake huku akiwa haamini namna ambavyo mwanaume huyo alikuwa anampuuzia akiwa na bastola yake mkononi. TXO aliingia bafuni kuoga. Ule alifanya kama alivyokuwa ameelekezwa, akarudisha viwembe nyota kwenye fimbo ya purutebo kisha akawa amerudi chumbani kwake. Akili yake haikuwa sawa. Mambo yalivyokuwa ameenda juu chini ilikuwa ni jambo la kumshangaza hata yeye mwenyewe. Noma sana. Tuache upande wa TXO tuende upande wa mwandishi Macmillan Connett. Alikuwa yuko ndani ya darasa lake la bure kabisa la kuwapa watu ushauri namna ambavyo wanaweza kukabiliana na maisha pale wanapokuwa wamepata pigo kubwa kwenye maisha yao. Darasa hili lilikuwa linahusisha watu ambao walikuwa wanajihisi kukata tamaa kabisa. Yeye alijitolea kuwafariji na kuwafundisha mambo anayoweza kufanya katika hali inapokimwapata. Nilikutana naye usiku mmoja hivi ambao nilikuwa nimekosa kabisa usingizi. Niliamua kutoka ndani na kusogea baa, sehemu ambayo ningeweza kunywa bia mbili tatu ili akili yangu ikae sawa. Nilipokaa kwenye kiti, alikuwa yeye ndo mtu ambaye alikuwa ameleta tabasamu lililokuwa limenifanya nikasahau kila kitu. Natamani kuwasimulia namna jinsi alivyokuwa anaonekanika mbele ya macho yangu. Ila hakuna maneno sahihi ambayo naweza kuyatumia hapo. Hata bia alizokuwa ameleta mezani hazikunipa raha kama ile raha ambayo nilikuwa naipata kwa kutazama tabasamu lake. Usiku ndo ambao ulikuwa ni usiku wa kwanza kuanza kujenga maumivu haya yanayonikabili hivi sasa. Nilimpenda sana yule mwanamke. Mimi nimetokea familia ambayo ina hadhi kidogo. Ni familia ambayo singeweza kuona na wao mwanamke ambaye hana elimu, na wao wakaacha tu nimuoe. Kwa uwezo wangu wa pesa nilitafuta namna ambayo binti huyo alipata muonekano ambao hata wao waliukubali. Nilipokuwa nimewaambia kwamba mpenzi wangu ana elimu ya chuo kikuu, wote walikubali. Bahati mbaya sana hiki ndicho ambacho nilichokuwa nimekipata baada ya juhudi zote nilizokuwa nimezifanya. Nimemuuliza Mwenyezi Mungu maswali mengi sana mpaka nimekufuru. Nachotamani kwa sasa hivi ni kupumzika tu. Popote ninapopita na kumuona mhudumu wa baa, kidonda changu kinakuwa kibichi tena, na naumia mara mbili ya maumivu ya kila siku. Mmoja kati ya wanaume alikuwa amehudhuria darasa hilo alikuwa anasimulia na mwisho alishindwa kuendelea, machozi yalimzidia. Alikuwa ni kijana wa miaka 34 tu. Kwenye maisha yake alikutana na mwanamke baa, akampenda sana. Akatumia gharama kubwa kumbadilisha mpaka familia yake ikamkubali. Siku mbili baada ya kujifungua mtoto mzuri wa kike, mwanamke huyo alifariki dunia na kumwachia maumivu makali sana yanayomsumbua kijana huyo. Leo tutamsaidia huyu mwenzetu namna nzuri ambayo inaweza kumpa mwanga kwenye maisha. Hatuwezi kuponya maumivu yake, ila tunaweza kumpa njia ambazo zinaweza kumfanya akawaza upya thamani ya maisha na kuendelea njia sahihi. Mara mwisho tulimsaidia mwenzetu ambaye alikuwa na mawazo kutokana na kile ambacho tulikuwa kimetusikitisha sote hapa. Alipelekwa gerezani kwa kesi ya kusingiziwa. Akakutana na mtu ambaye akamsaidia sana mpaka kutoka gerezani.
Wema wa mtu yule ukampelekea naye kutumia gharama zake kumtoa rafiki huyo. Wiki ya kwanza tu baada ya kumtoa rafiki huyo, alipoteza maisha katika chumba alichokuwa amempangia. Madaktari wakawa wamempa ripoti ya kifo. Rafiki huyo alikuwa amekunywa pombe akalewa sana. Aliporudi ndani humo alianguka na kupigiza kichwa chake chini. Huo ukawa ni mwisho wa mtu mwema huyo aliyekutana naye nyuma ya nondo. Toka hapo mwenzetu yule alikuwa anasumbuliwa sana na mawazo. Yeye pia alikuwa amekiri hapa mbele yetu kuwa alimuuliza Mungu maswali mengi sana mpaka akakufuru. Leo tumempata mwingine tena, kisa chake kinaumiza vile vile. Ni nani asiyejua maumivu ya kufiwa na mwanamke unayempenda kwa dhati? Mwanamke ambaye umetumia nguvu na mali kumweka karibu yako. Kila mtu ana maumivu, ila kwa leo tusikitike kwa ajili yake. Mwandishi Macmillan Connett alikuwa ameongea kwa akiwa anatizama usoni mmoja baada ya mwingine. Ndani ya darasa hilo wapo ambao walikuwa wamepona kwa kusikiliza tu yale ambayo walikuwa wanapitia wenzao. Macmillan Connett alikuwa ameanza kuandika ubaoni. Alikuwa na mwandiko mzuri kama mwalimu wa darasa la kwanza. Akiwa ameanza tu kuandika, mlango ulifunguliwa na aliyechungulia alikuwa ni mkewe. Habari zenu. Namuomba kijana wangu mara moja hapa. Mkewe alikuwa ameongea kwa kitabasamu. Macmillan Connett pia alikuwa ametoka huko akitabasamu. Wameshafika wawakilishi wake? Hapana, amekuja mwenyewe na mwanasheria wake. Waonekana amejipanga kukupa mkataba. Sasa unacheka nini na wewe? Kuna jambo la kuchekesha hapo? Ah, wewe usinizuie kucheka wewe. Na wakati watu wanafanya vichekesho hapa. Haya, kavae vizuri mwanasheria wangu ukanitetee sasa. Naenda hivyo hivyo, sina haja hata kubadilisha chochote kile. Waliongozana kwenda kwenye chumba walichokuwa wanasubiriwa na tajiri Robert Idodi akiwa na mwanasheria. Waliingia pamoja kwenye chumba cha mkutano, walikaa upande wao kwenye meza hiyo ya duara. Salamu itangulia, kila mmoja alikuwa na tabasamu. Yalipoanza mazungumzo juu ya mchongo ambao tajiri Robert Idodi alikuwa anataka kumpa mwandishi Macmillan Connett, kila mmoja alivaa sura yake. Siwezi kwenye tangazo la kamali, dini yangu hainiruhusu kufanya hivyo. Picha nilionayo kwa jamii pia hainiruhusu kufanya kitu kama hicho. Macmillan Connett amemwambia Robert Idodi na mawakili wake ambao walimshangaa mwandishi huyo. Dini na hiyo picha haviwezi kuleta sahani ya chakula mezani. Hata kiburi ulichonacho hakiwezi kukuletea hata shilingi 100 mezani. Hamisi na kiburi, hata bila dini na picha yangu kwa jamii, bado nisingeweza kukubali kuitangaza kamali. Mmeweka pesa nzuri, la sio sehemu sahihi kwangu. Tambueni hivyo. Kadri muda ulivyokuwa unazidi kusonga mbele ndivyo ambavyo mazungumzo kati ya watu hao wawili yalikuwa yanazidi kuwa magumu sana. Mwisho Macmillan Connett aliinuka na kumtimua Robert kwenye ofisi yake. Hii ilikuwa ni mara ya kwanza kwake kufukuzwa kama mbwa kwenye ofisi ya mtu. Kwake lilikuwa ni jambo la fedheha na aibu. Hasira alizokuwa nazo, alikuwa na uwezo wa kuchomoa bastola lake na kumpiga risasi mwandishi huyo. Ila aliona jambo hilo lingempa shida sana. Alichagua kuwapa kazi vijana wake wamalizane na mwandishi huyo. Gari lake lilipokuwa limetoka ofisini kwa Macmillan Connett lilikuwa limeenda moja kwa moja mpaka kwenye mtaa wa Meko. Breki za gari hiyo zilienda kufunga breki kwenye duka la Mzee Bogozo. Alishuka mwenyewe kwenye gari yake na kuingia ndani ya duka hilo. Mzee Bogozo alipomwona tajiri huyo amefika dukani kwake, alijifanya kufutafuta tu vinywaji na kuvipanga kwenye friji. Jua kali sana, ila umeweza kufika hapa dukani kwangu. Niambie nini ambacho kinakusumbua, maana waga ufiki dukani kwangu bila kuwa na matatizo wewe. Mzee Bogozo alimwambia Robert Idodi. Tajiri huyo alishusha pumzi kwanza, kisha akatazama barabarani alipokuwa ameacha gari yake na dereva wake. Kuna kijana amenizalilisha sana leo. Na huyo sio kijana, huyo ni mtu mzima mwenzako. Pesa ndio imewatenganisha, niambie. Yule mwandishi ambaye ametangaza kuachana na kuandika hadithi ndiye ambaye amenivua nguo hadharani siku ya leo. Mmekutana mpaka ameyafanya hayo. Namjua vizuri mtoto. Hanaga tabia hiyo kabisa. Robert Idodi alikuwa amesimulia kisa kizima huku akivutia kamba upande wake. Mzee Bogozo alimsikiliza vizuri sana toka alipokuwa ameanza mwanzo mpaka mwisho. Mzee huyo alionyesha kusikitishwa sana na jambo hilo. Umechukua maamuzi gani? Nitafanya nini kingine zaidi ya kuhitaji watu wa kumuua? Unahisi kwamba ni rahisi kumuua yule mtoto namna hiyo? Kivipi? Labda utafute watu watoke mbali sana. Ila mazingira yetu haya hayana mtu anaweza kumzuia yule dogo kuendelea kuvuta pumzi. Hebu acha utani mzee wangu. Mzigo upo wa kutosha. Kwenye ile sikutani, jina lake anaitwa nani? Jina la nani? Jina la yule kijana. Anaitwa Macmillan Connett. Vipi, kuna tatizo? Mtafute mtu akusimulie namna jinsi ambavyo Macmillan Connett alikuwa ni mtu wa namna gani. Akimaliza kusimulia, fikiria uwezo wa huyo mtu hata mara 50 ndivyo alivyo yule mtoto. Umefanya vyema kuja kwangu. Maana kama ungefanya maamuzi mwenyewe, siku si nyingi tungelikuwa tunautazama mwili wako kwenye jeneza. Mzee Bogozo alimwambia Robert Idodi.
Mambo ambayo yalimshangaza sana. Hapa ndipo alipokuwa amegundua ni kwa nini Macmillan Cornet alikuwa amemfokea na kumfukuza kama mbwa kwenye ofisi yake. Kumbe ni mtu mzito. Ni mzito sana. Bado ni mwepesi sana kwake. Na wala usipate mawazo ya kuingia naye kwenye vita. Anaweza kupoteza vibaya sana. Uzito wake anaupata wapi? Je, ana kundi au kuna tajiri yupo naye au ni yeye mwenyewe? Yeye mwenyewe ni mtu hatari sana. Kama unaweza kumpigia simu rais, mpigie simu sasa hivi hapa. Akipokea muulize kuhusu mwandishi alafu uone jibu lake litakuwa ni nini. Mzee Bogozo alimwambia Robert Idodi ambaye alichomoa simu yake mfukoni. Aliingia kwenye kitabu cha majina, moja kwa moja akaenda lilipokuwa jina la rais. Alipiga simu na wote walikaa kusikilizia ikiita. Robert Idodi alikuwa anatokwa na jasho ambalo lilikuwa limeletwa na hofu. Alitoka ofisini kwa Macmillan Cornet akiwa na hasira. Baada ya maneno ya Mzee Bogozo alijikuta hatamani hata kumjua mwandishi ni nani. Bana. Simulizi tamu msikilizaji. Ngoja kwanza tuendelee. Tuko katika sehemu ya tatu msikilizaji ya msimu wa kwanza wa simulizi yetu nzuri iitwayo The Last Three, watatu wa mwisho. Simu ya rais ilikuwa imeita kwa dakika nzima ndipo ilionyesha kupokelewa. Upande wa pili ilisikika sauti ya msaidizi wa kiongozi huyo akimpa taarifa kwamba Robert Idodi ndiye alikuwa anapiga simu hiyo. Hatua za msaidizi huyo zikawa zimepeleka simu hiyo zilisikia kwenye simu. Robert Idodi na Mzee Bogozo walikuwa wanatazama wakati wakiwa wanasubiri sauti ya mkuu wa nchi. Rais alikabidhiwa simu na sauti yake ilisikika upande wa pili. Samahani kwa kukupigia simu muda huu ambao unaweza kuwa kwenye majukumu mengine. Robert Idodi akawa ameongea kwa upole. Upande wa pili wa simu ulimtoa wasiwasi. Kuna mwandishi anaitwa Macmillan Cornet, umewahi kumsikia popote pale kiongozi? Ni kijana wangu anayefanya vizuri sana hapa nchini. Jina lake linagonga mpaka kwenye kuta za Ikulu. Hivyo namfahamu vizuri sana. Nina tatizo naye, amenikosea sana siku ya leo. Naomba usinishirikishe hilo. Kama kuna jambo jingine unaweza kuniambia, nitakusikiliza. Kwenye hilo naomba uliweke kando na mimi. Wewe ndio mkuu wa nchi. Vijana wako sisi tunapokuwa tunakosana, wewe ndio mwenye. Hello. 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 Upande wa pili wa simu ilikatika. Rais hakutaka hata kusikia chochote kile kinachohusu ugomvi wa Robert Idodi na mwandishi huyo. Mzee Bogozo alikuwa kwa dakika nzima kisha alichamba kwa kunywa chai. Kuna siri kubwa kwenye maisha ya yule mwandishi. Wapo watu wamewahi kujaribu kugusa familia yake. Wamepotea moja kwa moja. Hata mfupa mmoja haukuonekana. Hapa mjini kabla hujamnyoshea ndege manati, ni bora kumuuliza jina na wapi anatoka. Kuna ndege wengine sio hakujaribu hata kumpiga manati. Ukimkosa kwenye shaba yako, halafu akapeperuka, hizo tabu utakazopitia wewe utajuta kuja duniani. Tafuta muda ukamalize na huyo kijana. La sivyo lote bali atakalomkuta atakuja kwako. Unanitisha sana. Kuna lipi ambalo ameweza kukufanyia? Mimi najua hapa mjini hakuna mbabe zaidi yako wewe. Kama unaniona mimi ni mbabe hapa mjini, basi anza leo kumuona yule mwandishi kwamba ndo mbabe zaidi yangu. Mzee Bogozo alizidi kumchanganya Robert Idodi ambaye alitarajia kupata msaada kwa mzee huyo, lakini alichokutana nacho ni kitu cha tofauti kabisa. Mzee Bogozo aliyekuwa anazungumza hapa alikuwa ni mtu wa kuogopwa ndani ya jiji la Dazul. Kwenye ulimwengu wa babe, Mzee Bogozo alitambulika vizuri sana. Kumsikia Mzee Bogozo akiyasema hayo lilikuwa ni jambo linalomtoa tahadhari kwa tajiri Robert Idodi. Aliondoka dukani hapo bila kuaga. Alichokipata dukani hapo sicho kilichomleta. Mzee Bogozo alimsikitikia sana tajiri huyo. Alikuwa anaenda kukanyaga sehemu mbovu, angezama kwenye shimo ambalo hakuna ambaye angeweza kumtoa humo ndani. Bana. Sema sawa, tuache hapo twende upande mwingine wa simulizi yetu msikilizaji. Jua lilikuwa linaelekea kuzama na kuiacha Afrika Mashariki pambane na kiza cha usiku nzima. Gao, Dero na Kuso walikuwa ndani ya gari wakielekea mji wa Marizul. Safari yao ilikuwa ni kwenda katika kijiji cha Makao, kijiji ambacho taarifa zao zilionyesha ndio eneo ambalo TX walikuwa wamejifunzia sanaa ya mapigano. Gao aliendesha gari kwa kasi kubwa. Saa moja ilipo timu tayari walikuwa wako ndani ya kijiji cha Makao. Kiliitwa kijiji lakini hakikuwa na muonekano wa vijiji vya zamani. Nyumba za kisasa na mitaa ilikuwa imejipanga vizuri sana. Makao kiliitwa kijiji kwa sababu wenyeji walisema kwamba watu wengi ambao wanapatikana ndani ya Makao walikuwa ni miti mikavu. Licha ya tofauti kubwa ya kipato baina ya mtu mmoja mmoja ndani ya Makao, bado kulikuwa kuna ushirikiano mkubwa sana kwa wanajamii wa kijiji hicho. Gao aliegesha gari pembeni ya moja kati ya barabara za kijiji hicho. Alishuka kwenye gari na kusogea kwenye duka moja lililokuwa liko wazi mpaka muda huo. Aliomba kupewa soda ya kopo. Baada ya kupatiwa, aliomba kumuuliza mtu mmoja kwenye kijiji hicho. Mimi ni mgeni hapa, namuulizia mtu mmoja anaitwa Posta. Gao alimwambia muuza duka huyo huku akiwa anakunja noti nyingi za shilingi 10,000 10,000 na kumshikisha kwenye mwenye duka hilo. Mwenye duka alishtuka, lakini alichokifanya cha kwanza ni kuficha pesa aliyokuwa amepewa kwenye mfuko wa suruali. Akatabasamu huku akiwa anatizama kama hakuna mtu aliyekuwa amekuja ili kumjibu Gao ambaye naye alikuwa ametazama kama hakuna naye alikuwa anawasikiliza. Posta alishafariki miaka 7 iliyopita. Ugomvi wake na Texio ndio ulikuwa umechukua maisha yake. Duka la tatu upande wa pili lilikuwa ni la kwake. Toka alipofariki limefungwa hivyo mpaka leo hii. Oh, nafahamu kama alifariki, ila sasa nataka kujua alipokuwa naishi huyo Posta. Gao aliongea tena huku akiwa anamshikisha pesa nyingine. Mwenye duka alikuwa ameanza kuogopa. Mtu anayetafutwa ni hatari na mtu anayempa pesa ni hivyo hivyo. Nafunga duka mara moja ili nikupeleke alipokuwa anaishi Posta. Kijana huyo mwembamba na mrefu kimo alikuwa ameongea huku anafukia kibunda cha pili kwenye mchele. Alificha pesa kwenye vitu hivyo kwa sababu alijua fika ni ngumu kwa mtu kutambua pesa ipo humo. Cha zaidi ataona tu bidhaa pekee. Alifunga duka haraka haraka kisha kama ameondoka na Gao kwenda alipokuwa anaishi Posta. Walitembea kwa dakika 10 kisha alifika eneo palipokuwa na uwanja ambao ulikuwa umezungushiwa miti mfano wa zizi. Ndani ya uwanja huo kulikuwa na vifaa vingi vya mazoezi ambavyo vilikuwa vimetengenezwa kienyeji. Gao alishangaa sana kuona eneo hilo. Hii ndio ilikuwa eneo ambalo lilikuwa limewafanya wakafunga safari kutoka jijini Darzul mpaka huku. Hapa ndipo alipokuwa anaishi Posta toka alipokuwa na miaka 14 mpaka kifo chake. Aliutumia muda mwingi sana kwenye eneo hili mpaka siku tuliyopewa taarifa kwamba amefariki kwa mavazi ambayo alisababishiwa na TXO. Watu wote wa eneo hili mnamfahamu TXO? Sio wote, ni wachache tu. Ila sio vizuri sana kumuulizia TXO kwenye eneo hili kwa sababu taarifa huwaga zinamfikia haraka sana. Una maana gani kusema hivyo? Kwa hapa kwetu hakuna mtu anayependwa kama TXO. Je, ni kama mfalme hapa makao? Au tunamzungumzia mtu tofauti? Gao aliingiza mkono mfukoni na kutoa simu yake. Picha ya TXO haikuwa mbali sana, aliipata ndani ya sekunde 30 tu. Huyo mtu si ni huyu? Ni huyo huyo, wala hakuna mwingine. Huyu kijana mdogo ndiye ambaye ni kama mfalme hapa makao. Huyo sio kijana mdogo. Kaulize tena ulipokuwa umeanza kwa mara ya kwanza, upate kumjua vizuri. Ukimjua vizuri basi hautamuita tena kijana mdogo. Gao alishusha pumzi na kujishika kiunoni. Hila alilosikia leo lilikuwa ni geni na jipe masikioni mwake. Mwenye duka alikuwa anavutia kumsikiliza. Gao aliona kwa leo asiulize sana. Warudi kwanza ofisini kisha warudi tena baada ya siku kadhaa. Kwa siku hiyo ilitosha sana kujua TXO ndio mfalme wa kijiji cha makao. Alimshukuru mwenye duka kisha kama ameondoka kwa mwendo haraka sana. Macho ya Dero na Kuso yalimpokea toka alipokuwa mita 20 kutoka lilipokuwa gari lao. Gao alionekanika kujisemesha mwenyewe wakati anapiga hatua ndefu ndefu kuja lilipokuwa gari. Walimwacha mpaka alipokuwa ameingia kwenye gari. Gao aligeuza gari kisha safari ya kurudi jijini Darzul ilianza. Wenzake walimuuliza ni taarifa gani ambayo alikuwa ameipata alikokuwa ameenda na kijana yule. Kuna taarifa nyingi sana tunajua yule kijana. Kwanza mwenyeji anakataa kwamba TXO sio kijana. Jambo jingine kaniambia kwenye chake kuwa chanzo cha kifo cha Posta ni TXO ambaye alimpiga na kumsababishia majeraha makubwa ambayo yalichukua maisha yake. Jambo la tano la kushangaza ni kwamba eneo hili ukimuulizia TXO basi taarifa inamfikia haraka sana kwa sababu yeye ni mfalme hapa. Nahisi tulikurupuka sana siku tuliokuwa tumeenda kumpiga. Ule ulikuwa ni uzembe wa kiwango cha juu sana ambacho hautakiwi kufanywa na watu kama sisi. Kila ninapokuwa nakumbuka namna ambavyo alikuwa akinikazia macho kunitazama nakosa nguvu kabisa yani. Hii kazi itaenda kuwa kubwa sana huko mbeleni. Na sijui hawa watu wametoka wapi. Unajua hapo watatu hivi sasa. Tulieni, kila kitu kitaenda sawa tu. Wamekuja kwa kasi ila tutawazima ndani ya usiku mmoja pekee. Kuso aliingia na kauli ya kishujaa iliyokuwa imewafanya wenzake wakae kimya. Gao ambaye ndiye alikuwa mtu alikuwa amemsikia mwenyeji alikuwa anamsimulia kuhusu TXO, aliona mlima mrefu na mgumu kuupanda, wenzake hawakuliona hilo. Tutaona tu mbele ya safari. Upande mwingine wa simulizi, msikilizaji, Inspekta Maulidi Maulidi ambaye ni mmoja kati ya maafisa wa upelelezi ndani ya ofisi kuu ya upelelezi alitazama saa ya ukutani ilimwambia kwamba ni saa 10 kasoro usiku. Bado alikuwa ofisini akifanya kazi kwa bidii kubwa. Ilikuwa ni kawaida yake kufanya kazi kwa bidii namna hiyo. Alifanya kazi mpaka muda wa ziada bila malipo yote yale. Hakukitafuta cheo, alifanya hivi kutafuta haki. Mpaka muda alikuwa amechoka sana, na kwa siku hiyo asingeweza kuendelea na kazi yake. Alizima kompyuta yake kisha akawa ameinuka na kujinyoosha. Alikumbuka chupa yake akawa na funguo zake za gari, akatoka ndani ya ofisi yake Akanyoka mpaka mapokezi. Alisaini kutoka muda huo kisha akawa ametoka nje kabisa. Alisalimia walinzi waliokuwa kwa zamu usiku huo. Akanyosha njia mpaka kwenye maegesho ya magari. Aliingia ndani ya gari lake, alipowasha tu simu yake ilianza kuita. Ilimshtua sana kwa sababu mpigaji wa simu hiyo alikuwa ni kama anafahamu kwamba mtu huyo akiwa ndani ya jengo hilo basi simu yake inakuwa ina naswa moja kwa moja. Haraka alishuka kwenye gari na kujaribu kurudi ndani, simu ilikata akiwa hatua mbili tu kutoka kwenye gari yake. Alitabasamu kuona kitu kama hicho. Akagundua kwamba aliyekuwa anampigia simu alikuwa anamuona. Anazunguka kutazama huku na huko, lakini hakumuona mtu yoyote yule. Akarudi ndani ya gari na simu ikaanza kuita tena. Inspekta Mauridi aliona ni bora atoke kabisa eneo hilo na ndipo apokee simu hiyo. Aliendesha gari na kutoka kwenye ofisi hiyo. Alienda kuegesha gari lake kwenye mtaa mmoja ambao upo kimya sana majira ya saa 10 usiku. Alipokea na kusikiliza upande wa pili. Kulikuwa kimya, lakini alisikia sauti ambazo ilimfanya kusisimka sana. Nimekuwa hapa nikikusubiri kwa muda mrefu sana. Sauti ya mwanamke ikasikika kutoka siti ya nyuma ya gari lake na kumshtua sana Inspekta Mauridi. Arusha pumzi taratibu wakati akiwa anautuliza mshtuko wake. Moyoni alikuwa anapiga hesabu za haraka haraka afungue drawer yake kisha achukue bastola yake, lakini mwanamke huyo alimwahi kwa kumwekea bastola shingoni. Chuma cha baridi kilikuwa kinagusa shingo yake. Hapo Inspekta Mauridi alitambua mwanamke huyo hakuwa mama wa nyumbani. Unataka nini? Niambie tafadhali. Ulikuwa ambaye ulikuwa umekabidhiwa video ya mauaji ya Harufani Muhinidali. Ilikuwaje? Majibu ya jeshi la polisi yakaonyesha kwamba hawakupata ushahidi wowote ule. Sauti ya mwanamke ilisikika na kumshtua sana mpelelezi huyo. Miaka 7 iliyopita bila mtu yoyote kufuatilia kitu hicho, leo alikuwa amebanwa ndani ya gari lake mwenyewe, tena kwenye mazingira ambayo hakuyatarajia kabisa. Nipe jibu. Sauti ya kukwaruza mwanamke huyo iliuliza, huku hivi sasa ikiwa serious sana. Inspekta Mauridi alihisi jasho jembamba lilikuwa linamtiririka mgongoni. Uzembe wa aina yoyote ule hapa ulikuwa unatoa tafsiri ya kifo. Ile kauli ya kifo ni tendo la mara moja ilikuwa ipo kwenye shingo ya Inspekta Mauridi. Mwanamke huyo alikandamiza bastola yake na Inspekta Mauridi alikubali kusema ukweli. Nitakuelezea kila kitu ila nataka kujua umetumwa na nani. Inspekta Mauridi aliongea kwa akiwa anachakata akili yake ni jambo gani anatakiwa kufanya haraka ili kujinasua kwenye mtego huo. Uchovu na usingizi wote ulikuwa umemtoka ghafla. Jasho lilikuwa likimtiririka kama amemwagiwa maji. Mwanamke ambaye alikuwa amembana sehemu mbaya alikandamiza zaidi bastola yake huku akiwa anataka jibu la swali lake kinguvu sasa. Nilipewa maagizo na kiongozi kutoka juu kwamba video ile inatakiwa kuifuta haraka sana kabla mambo hayajawa mengi. Mimi ni askari polisi, hivyo sikuwa na jinsi zaidi ya kufanya kile ambacho nimeagizwa kufanya. Namtaka yule kiongozi ambaye alikwambia wewe ufute ile video. Hivi sasa ameshaondoka kazini. Umri wake umeenda sana. Nipe jina lake kamili. Ni SSP Rashidi Maguva. Ndiye alikuwa ameniambia nifanye hivyo. Anaishi wapi hivi sasa? Sijui anaishi wapi kwa sasa hivi, ila ameshapumzika kazi. Nimekuuliza anaishi wapi? Unataka bastola ifanye kazi? Anaishi huko Pedeli. Nilipata taarifa zake huko ndiko kufanya makazi yake kwa sasa. Ana walinzi wawili ambao ni maafisa wa jeshi la polisi. Umewahi kuona wapi pini kama hii? Mwanamke alikuwa ameuliza swali ambalo likamshtua sana Inspector Mauridi. Pini hiyo inatumika na kundi la Wanted kuiweka midomoni kwa maiti. Hata mwili wa Harufani Muhinidali ulikutwa na pini kama hiyo hiyo. Inspector Mauridi alitaka kugeuka ili kumuona mwanamke huyo, lakini akazuiwa kwa bastola iliyokuwa shingoni mwake. Nimewahi kuiona kwenye midomo ya maiti kadhaa, niliwahi kuiokota. Hamjawahi kufanya uchunguzi na mkaligundua kundi linalo linafanya mauaji? Na uchunguzi unafanyika sana, lakini sijui shida inakuwa waga inakuwa wapi, kwa sababu hakuna mtu ambaye anapata majibu sahihi kwamba ni akina nani wanahusika na kundi hilo. Hujawahi kumuona mtu ana alama kama hii hapa? Hebu shika karatasi. Mwanamke huyo alimlazimisha Inspector Mauridi. Neno wanted lilikuwa na deshi deshi mbili kwenye karatasi nyeupe. Inspector Mauridi alitikisa kichwa chake kuashiria kuifahamu alama hiyo. Uliona wapi kwa mara ya mwisho? Kuna kijana alikuwa amepata ajali ya pikipiki. Nilipokuwa nimeenda kuchunguza chanzo cha ajali yake, ndipo nilimuona akiwa na huo mchoro nyuma ya shingo yake. Mtafute huyo kijana. Ukimpata nitafute kupitia hizo namba hapo chini za mawasiliano. Hiki kilichotokea hapa iwe ni siri yako. Usifungue kinywa chako kumwambia mtu yote yule. Fanya kwa makini kitu nilichokuagiza. Nitarudi kwako baada ya siku kadhaa. Mwanamke alikuwa ameongea kwa anafungua mlango wa gari na kutoka. Inspector Mauridi haraka alifungua drawer yake na kuchukua bastora. Haraka alifungua mlango ili kutoka. Alijikuta akijigonga kwa nguvu bila kufanikiwa kutoka nje. Gari ilikuwa imezima.
Baada ya mwanamke aliyekuwa ametoka ndani ya gari kupachika kifaa fulani hivi ubavuni na kifaa hicho kikazima gari lote. Ai! Inspekta Maulidi alipiga kelele ndani ya gari huku akipiga usukani kwa hasira. Aliwasha gari kisha kama amefungua mlango na kutoka nje. Alitazama kulia na kushoto, mtaa huo ulikuwa kimya sana asubuhi hiyo. Hasira za kutulizwa na mwanamke na kuhojiwa vitu vya hatari kama vile kwa muda mrefu ilimpa hasira kali sana mpelelezi huyo. Huyu atakuwa ni nani? Mbona amenifanyia hivi? Au ni wenyewe hawa walikuwa wanataka kujua kama nafahamu lolote kuhusu wao? Da, aise, nimefanya vizuri sana kujibu maswali namna ile, maana yule mpuzi hakuwa na mzaha hata kidogo. Inspekta Maulidi aliongea mwenyewe huku akiwa anajishika kifuani. Hofu aliyokuwa nayo wakati ule ilimfanya kupumua pumzi taratibu. Akarudi kwenye gari huku akiwa anasonya kwa nguvu. Alipata jibu kwamba itakuwa ni mwanamke yule alikuwa ametumwa kutoka kwenye kundi la Want ili kuona kama mpelelezi huyo alikuwa anajua chochote. Maswali yote ya kuwajua watu hao aliyakataa huku akijifanya ana idea ndogo sana zinazohusu kundi hilo. Aliwasha gari na kuondoka eneo hilo akiwa na hasira sana. Akarudi nyumbani kwake alfajiri kukiwa kumekucha kabisa. Mwanamke aliyekuwa amemweka chini ya ulinzi Inspekta Maulidi ni binti wa kuitwa Leonera. Alifanya vile ambavyo amezoea kufanya mara zote. Siku mbili nyuma alijaza taarifa zake kwenye mfumo wa usajili wa maafisa upelelezi wa jeshi la polisi. Hakuna aliyekuwa ameshtukia jambo hilo. Baada ya hapo alijitengeneza kitambulisho kulingana na taarifa alizokuwa amejaza kwenye mfumo. Na siku ya kuingia makao makuu hapo alifika na aliingia bila maswali, kwani kila alipokuwa anachanja kitambulisho chake taarifa zilikuwa zinaitika. Alipoingia alienda moja kwa moja kwenye maegesho ya magari na kupitia kifaa chake maalum cha kufungua magari alifungua gari hilo na kuingia humo kumngoja Inspector Maulidi mpaka alipokuwa amefika hapo. Baada ya kumbana sana alifanikiwa kupata jina la SSP Rashid Maguva, askari mstaafu ambaye alikuwa ametoa amri video ya ushahidi ya mauaji ya mfanyabiashara mmoja ifutwe ili waliofanya hivyo wasipatikane. Leonela aliingia kwenye gari yake na kuondoka kwa kasi. Safari yake ilikuwa ni kumfuata mstaafu huyo akaseme kwa nini aliwatetea wafu 49. Tukiwa hapo msikilizaji, tuende upande mwingine wa simulizi. Mchezo wa pool table ulikuwa ni mchezo namba 4 kwa umaarufu nchini Kenya nyuma ya mchezo wa riadha, mpira wa miguu na rugby. Hii ilikuwa ni kabla TXO hajaingia nchini humo. Baada ya tukio lilokuwa limetokea uwanja wa ndege na taarifa kusambaa kwamba aliyefanya uokozi ule ni mchezaji wa mchezo huo, mchezo wa pool table ulipata umaarufu na watu wengi wakajua kumbe kulikuwa kuna fainali za mchezo huo zinafanyika nchini humo. Timu ya Tanzgal ikiongozwa na Wakongo wawili Ule na Kunje waliondoka hotelini walipokuwa kwenda kwenye ukumbi wa Nyakato. Nchi zote za Afrika Mashariki zilileta washiriki wake, huku wenyeji Kenya na Uganda wakipewa nafasi kubwa kutoa mshindi kwenye mashindano hayo. Habari mbaya zaidi, Uganda walimleta bingwa mara 6 wa mchezo wa Afrika Bwana Aubrey Owino. Uwepo wa sura ya mtu huyo uliwavunja moyo wachezaji wengi ambao walikuwa wamekuja na matarajio ya kutoa taji hilo. Uwanja wa ndani wa Nyakato ndio ulikuwa umetumika kwa mashindano hayo. Watu walifurika kutazama mchezo huo mzuri wa kuingiza kete shimoni. Kenya, Tanzania, Tanzania, Rwanda, Burundi, Sudan Kusini, Uganda na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Wachezaji 256 walikuwa wanashindana kwenye mizunguko 8 mpaka kufikia fainali. Mzunguko wa 8 haukuwa mgumu, ulishtua watu baada ya Kunje kutolewa kwenye mzunguko huo. Wakaenda mzunguko wa 7, watu wakachuana vilivyo na sasa wakabaki wachezaji 64 tu. TXO na Ule walikuwa wanakunguta watu kama ilivyokuwa kwa Aubrey Owino. Aliwatoa watu na sifuri zao. Muda ulifika na sasa wakawa wameenda mzunguko wa 6. Ule alikuwa ni wa kwanza kutangulia kwenye mzunguko wa 5 ambao kimchezo unaitwa hatua ya 32 bora. Aubrey Owino hakuchelewa kumtoa mtu licha ya kuwa kijana wa watu aliyeitwa Kizito Wesu alipata michezo miwili. TXO kwenye hatua hii alishinda jioni sana. Kunje alimwona TXO alikuwa ameshachoka, hivyo umakini ulikuwa umeanza kupungua. Ubao ulisoma 7-9 na ndipo TXO alipofanikiwa kuingia hatua ya 32 bora. Kwa siku hiyo michezo ilikuwa imeisha, TXO alikuwa hoi. Michezo 34 haikuwa mingi sana kwake kwa siku moja, ila alishangaa sana uchovu aliokuwa nao. Sijui kuna kitu gani, ila nilikuwa nimeanza kuhisi kuchoka na macho yalikuwa yanakumbwa na ukungu hivi. Kuna mle mtoto alikuwa anafanya akawa anawashinda watu kwenye njia ambayo sio hii hapa tunakuwa tunaiona kwa macho sisi. TXO aliongea akiwa anafungua fimbo zake na kuzihifadhi kwenye maboksi yake. Macho yake alimtizama sana bwana mdogo ambaye alikuwa anatumia mbinu chafu dhidi ya wapinzani wake. Kunje ambaye ndiye alikuwa amekuja kumsikiliza TXO alimtizama pia bwana mdogo huyo.
Siku iliisha na hatua ya 32 bora ilitangazwa kuendelea siku inayofuata. Waliingia kwenye gari na safari ya kurudi hotelini ilianza. Ni wachezaji wawili pekee ambao walikuwa wamebakia kwenye shindano la kumpata bingwa Afrika Mashariki. Wengi walikuwa wanasubiri kucheza kama timu. Upande wa wanaume walitolewa wawili na upande wa wanawake walikuwa wametolewa wote wanne. Gari ikasimama kwenye mtaa wakingoja taa hizo ziweze kuruhusu. Saa 5 usiku bado shughuli za watu zilikuwa zinaendelea. Kwenye hali ya mshtuko, TXO alikuwa ni wa kwanza kumuona mwanaume aliyekuwa amevaa koti kubwa akija usawa gari hiyo. Hakutaka kusubiri atokee mengine. Kwa sauti kubwa aliwaambia wenzake wainame chini. Laleni chini, laleni chini, laleni chini haraka. TXO aliongea huku akiwa anamsukuma dereva ambaye alikanyaga gari ikasogea mbele kwa kasi. Eneo ambalo gari ondoka ndipo risasi ilipoenda kutua. Mwanaume yule mwenye koti kubwa alichomoka na bunduki kwenye koti lake hilo na kushambulia gari. TXO alitazama vizuri sura ya mtu huyo wakati gari ikiwa inaondoka eneo hilo kwa kasi. Watu wachache ambao bado walikuwa wako nje mpaka majilayo walimkimbia mtu huyo kutokana na kuwa na silaha mkononi mwake. Wote walikuwa kimya ndani ya gari. Taarifa zikafikia jeshi la polisi na haraka walikuwa wamefunga ule mtaa ili kumkamata mtu yule mwenye silaha. Baada ya masaa mawili vyombo vya habari vikatangaza kukamatwa kwa mwanaume huyo. Timu ilifika kwenye hoteli waliokuwa wamefikia. Walikutana na mwanamke ambaye alijitambulisha kwa jina la Maria Wanjiku. Alikuwa ni afisa usalama ambaye alikuwa ameongezwa kwenye timu hiyo ili kuhakikisha wanakuwa salama. Kila mtu aliingia kwenye chumba chake na baada ya kuoga na kupata chakula cha pamoja usiku huo, Ule na TXO walielekea kwenye chumba ambacho balozi wa Tanzgal nchini Kenya alikuwa anawangoja. Balozi Kalungi Matovala alikuwa na taarifa za kumfahamu kwa muda mrefu Juma Uledi, lakini hakuwa na taarifa na TXO kuwa mtu wa usalama. Unafanya kazi nzuri sana ndani na nje ya uwanja, ila sina taarifa zako. Usiwe na wasiwasi na mimi. Mimi ni balozi wa nchi yako, hivyo natakiwa kujua kuhusu taarifa za kila anayeingia hapa nchini. Balozi akaongea kwa kumtazama kwa umakini TXO ambaye muda wote alikuwa anatazama chini. Akili yake haikuwa hapo, alikuwa anawaza sana kwa nini mwanaume yule alitaka kuwashambulia kwenye hilo gari. Haikuwa ishara nzuri kwao, na hilo ndilo ambalo lilikuwa likimpa wasiwasi sana. Watu kama wale waga wanakuwa kundi, na ndio maana anakuwa na ujasiri wa kufanya jambo kama lile hadharani. Nadhani jeshi la polisi linatakiwa kumhoji vizuri, la sivyo safari yetu itagharimu maisha ya mtu. Kama ningeweza kushuka kwenye gari, basi hiyo kazi ningefanya kwa umakini mkubwa sana. TXO alijibu kitu ambacho hata kuulizwa. Ule na balozi akaonekanika kutokumuelewa TXO. Na sisi tunataka kujua kuhusu wewe ni nani. Amina yao kawaida tu. Taarifa zangu zilifika kwako mkuu. Nahisi tutakuwa hatujaele. Nahitaji kupumzika, kesho na mchezo wa kwanza saa 5 asubuhi. TXO aliinuka kwenye meza na kutoka kwenye chumba hicho. Alienda moja kwa moja kwenye chumba chake. Ule na balozi alibaki wanazungumza wenyewe ndani ya chumba hicho. Walijiuliza maswali mengi sana juu ya TXO. Ule hakuthubutu kufungua kinywa chake akisema kile ambacho alikuwa amekiona alipoenda kwenye chumba cha mchezaji mwenzake huyo. Muda ulienda kasi, kulikucha na saa 5 kamili TXO alianza mchezo wake wa kwanza dhidi ya Salva Kiir Wong kutoka Sudani Kusini. Mechi ilikuwa ngumu sana, hasa kutokana na Wong kuwa na uwezo mkubwa wa kuficha white kila alipokuwa anaona ana mazingira magumu ya kuingiza kete. Hatua 32 bora ilihitaji mshindi wa kwanza kufika 11. Wote walipofika 10 kwa pamoja, mshindi wa mchezo alikuwa anaenda kuamuliwa kwa utofauti wa michezo miwili tu. Safari ilianza na hapo TXO alishinda kwa 17 kwa 15. Mechi ya Wong na TXO ilivutia watu wengi na wengi wakatamani pengine ingelikuwa ni fainali, ingependeza sana. Jina Gerald Himbwa TXera lilienda kwa hatua ya 16 bora. Mapumziko ya masaa mawili na saa 10 kamili jioni walikuwa tena kazini kuitafuta robo fainali. Mchezo dhidi ya Jeptagai Waseng alikuwa ni mgumu kwa TXO. Jeptagai ambaye ni maarufu kwa jina la Jepseng alifikisha 8-1 kwa kila mtu aliona safari ya TXO imefika ukingoni. Ukishinda huu mchezo basi unakuwa ni bingwa wa hii michuano kwa mwaka huu. Jepseng amekuwa kwenye kiwango bora kuliko mtu yoyote uliyetoka tulipokuwa tumeanza kucheza. Cha kufanya, cheza mpira ulio mbele yako. Kwenye sekunde 30 zunguka meza kushoto, zunguka meza kulia, halafu rudi kushoto au kulia, kula mpira. Hakikisha kwamba unazunguka meza na mpira unakula kwenye sekunde 10 za mwisho za kucheza. Mimi pekee ambaye ninaamini kwamba unashinda hii mechi. Nyanyuka kutoka kwenye 1 mpaka kwenye 5. Safari yake itakuwa imekwisha hapo. Kunja alimwambia TXO ambaye alihisi maneno hayo ni kumtia moyo tu. Hata mwisho wa safari yake aliuona hapo. TXO alinyanyuka na kwenda kuvunja. Morali yake ilikuwa chini sana. Mechi zingine zote zilikuwa zimefika tamati.
Mechi kati ya Jepseng na Texio ilikuwa ni ya mwisho kushuhudiwa ili kupata watu 8 ambao walicheza saa 1 usiku. Texio alikusanya nguvu na kuachia mpira kwa nguvu sana mpaka watu wakashtuka. Kete 4 ziliingia kwa pamoja. Ila kete nyeusi ilikuwa ni ya kwanza kuingia, hivyo basi alikuwa ameshinda mchezo huo. Ubao kasoma 8-2. Safari ilikuwa inaanzia hapo. Je, Texio atashinda mchezo huo na kusonga mbele au ndo atafungwa na kurudi nyumbani akasonge ugari? Endelea kubaki na mimi msikilizaji, bado tupo katika sehemu hii hapa ya tatu ya simulizi yetu tamu kweli kweli inayokwenda kwa jina la Watatu wa Mwisho. Ndio, ni Watatu wa Mwisho. Jepseng alikuja kuvunja na ajabu uliingia mpira namba 2 kisha ukaingia mpira namba 8. Jepseng alikuwa amejifunga. Texio alipata mchezo wa 3 na michezo miwili mbele. Matumaini yakawa makubwa alipokuwa amepiga wash michezo miwili. Ubao ukaenda 8-5. Jepseng alishinda mchezo wa 9 na Texio akashinda mchezo wa 6. Jepseng alikuja kupata kete baada ya kugushi mchezo ambao ulihitaji kumpa ushindi wa 10. Texio alifanya kama anavyofanyaga siku zote, alishinda 7 na 8. Mchezo unaofuata waligawana kete, hivyo kila mtu akapata mchezo wa kuvunja na mwenye kuingiza mipira mingi moja kwa moja ndo atakuwa mshindi. Jepseng aliingiza mipira 7 moja kwa moja. Texio alipovunja na kufikia mpira wa 8, ubao kasoma 9 kwa kila mtu. Jepseng alihisi kuingiwa na baridi. Na mbele ya macho yake Texio alienda kushinda 11 kwa 9 zake. Texio aliandika rekodi 2 kwenye mashindano kwa kushinda mchezo huo. Aliandika rekodi ya kushinda mchezo akiwa yupo chini kwa michezo 7 na ushindi ni 11. Aliandika rekodi ya kuwa mchezaji wa kwanza mgeni kuingia kwenye mashindano na kwenda moja kwa moja mpaka robo fainali. Jepseng alivunja fimbo zake 3 alizotumia kwenye mchezo huo. Aliongea lugha yake ya Kikuyu kwa hasira kali sana. Texio alikuwa ameenda robo fainali na sasa alikuwa anaenda kucheza na Ahmed Meli Boro wa Uganda. Kila mtu alijua Boro atashinda kwa kishindo, ila alishia kufungwa 11-3 ndani ya michezo 14 tu. Tayari Boro alikuwa ametulizwa. Kwa siku hiyo mchezo ulifika tamati. Siku inayofuata kulikuwa na nusu fainali na fainali. Nusu fainali ya kwanza ilikuwa kati ya TXO na Ule, huku nusu fainali ya pili ilikuwa ni kati ya Aubrey Wino na Edward Bonengi. Usiku alipokuwa kambini, Ule alienda kugonga kwenye chumba cha TXO. TXO alimfungulia mlango, akaingia na kumkabidhi kiti, akamsikiliza alikuwa anataka nini usiku huo. Nimeshindwa kupata usingizi. Nimekuja unisimulie kitu chochote kile. Una wazimu? Nice labda ninao. Ila nimekuja unisimulie kitu chochote kile, pengine akili yangu itakaa sawa. Mimi nimechoka sana bwana, nataka kupumzika. Nimesikia kwamba babako alikuwa ni podo. Aliwahi kurudisha milioni 62 alizookota kwa mwenye nazo. Nisimulie kuhusu hicho kitu. Nani ambaye amekuambia kuhusu hicho kitu? Nimetafuta tafuta sana taarifa za kipindi ambacho unasoma chuo, ndipo nikalimkutana na hiyo taarifa. Babangu alikuwa mtu anayetenda wema sana mpaka unaweza ukadhani kwamba ni mwenda wazimu. Mamangu alikuwa anaongozana naye kwenda kuchukua mshahara kwa sababu amewahi kutoka kuchukua mshahara kisha akaugawa wote njiani wakati anarudi. Mama alipomuuliza baba alimjibu kwamba aliona si mbaya kugawa mshahara wote wa mwezi mmoja kati ya miezi 12. Alikuwa na akili fiatu sana mzee wangu. Sijui hata ni kitu gani ambacho kilimfanya akawa vile. Ni kweli aliwahi kuokota kukiacha pesa na kurudisha? Mimi nilipokuwa nimesikia kwanza sikushangaa kwa sababu nilikuwa namjua vizuri sana babangu. Kwake kulikuwa hakuna pesa ndogo wala pesa kubwa. Aliwahi kuniambia kwamba mtihani mkubwa wa moyo mwanadamu ni kuweza kuvimudu vitu vidogo, ila ushindwa kuvimudu vitu vikubwa, hasa kwenye kutoa. Mtu akiokota 1000 ni rahisi sana kumrudishia mwenye nayo, hata kama alikuwa na shida na shilingi 100 tu. Mtu akiokota shilingi 10,000 ni kawaida kurejesha kwa mwenye nayo, hata kama alikuwa na shida na shilingi 1000. Siku mtu huyo huyo akiokota 100,000, mwenyewe pesa akajitokeza, atakuwa na moyo mzito sana kumrejeshea, kwa sababu tayari kitu kimeshakuwa kikubwa. Kama ikitokea mtu huyo siku akiokota milioni, basi hata mwenye hiyo pesa apige magoti na kulia mbele yake, bado hataweza kumrudishia, kwa sababu tayari kitu kikubwa kimeupa uzito moyo wake kutenda wema. Kurudisha kitu kikubwa kwa mwenye nacho si mtihani ambao kila mwanadamu anaweza kufaulu. Si ajabu kukuona wewe uko hivi.
Kumbe umezaliwa na mtu mwenye busara na moyo mkunjufu namna hiyo. Yule mzee aendelee kupumzika kwa amani ase. Mimi kijana wake nikizifikia siku zangu za uzee nitakuwa kama yeye. Ila niliambiwa mtu ambaye alimrudishia pesa alikufa kwenye ajali mbaya sana jioni ya siku hiyo hiyo. Hizo ni habari ambazo hazina uhusiano wote na babangu. Yeye alimaliza kila kitu alipokumrudishia hizo pesa, na mwenye pesa alimpatia 200,000 tu kama shukrani. Da, kweli kuna watu wana roho bana we. Yaani mtu kakukotea kiasi chote hicho na kukurudishia bado unampa 200,000. Ndio maana hata Mwenyezi Mungu mwenyewe akaona hakuna haja ya mtu huyo kuendelea kuvuta pumzi yake ya bure. Oh, sasa nataka kesho ushinde huo mchezo kwa sababu mimi nimeshapoteza michezo 7 dhidi ya Aubrey Wino. Nataka ukajaribu kucheza naye finali. Ule aliongea kauli ambayo ilimshtua sana Texio. Hakutarajia kama mchezaji huyo anaweza kuja kumwambia kitu kama hicho usiku huo. Umefikiria nini mpaka umekuja kuniambia jambo kama hilo? Mimi nipo kwenye mchezo kwa muda mrefu sana na kuona kama mtu sahihi zaidi kufanya hiki kitu. Ule, mimi nimesha kufunga mara 2. Ila huyo mtu amekufunga mara nyingi sana. Sidhani kama eti mimi naweza kufanya hicho unachokidhania. Watu hawataki tu kusema, ila ukweli kabisa hapa tulipo hakuna mtu anayekufikia kiwango hata huyu mmoja. Shughuli yako kwenye misafara kama hii hapa huaga inakuwa ni ipi haswa? Kazi yangu ni kuzuia viongozi ambao waga wanapata upenyo wa kusafirisha madawa kulevya kupitia timu zetu za taifa. Kuna nchi hazina kuangalia timu ya taifa, yeyote yule anakaguliwa. Sasa kuepuka taifa kuingia kwenye aibu ni lazima kwamba watu kama mimi wawepo kwenye misafara kama ya timu kama hii. Unafanya kazi ya hatari sana. Kwa nini timu ya Pro Table na sio nyingine? Timu yote ya taifa kwa sasa hivi waga haikosi majasusi. Wanaweza kuwa wawili au watatu. Wakipungua sana ni mmoja. Lakini hakuna timu ya taifa ambayo haina majasusi. Hivyo unakuwa wachezaji kabisa eh. Kama ambavyo unaona mimi ni mchezaji wa Pro Table, mwingine anakuwa mchezaji wa mpira wa miguu, mwingine mchezo wa mpira wa kikapu. Yaani kila mchezo hivi sasa waga ukosi watu kama sisi. Hili limeanza muda au ndio hivi karibuni tu? Kwa mataifa ya wenzetu ilianza muda mrefu sana. Unajua ni rahisi sana kumficha jasusi kwenye timu ya mchezo wote ule. Hasa kwenye michezo ambayo inapendwa sana na watu. Wanakuwa hawana muda wa kumchunguza mtu. Wanatumia muda mwingi kumfurahia bila kujua kwamba huyo mtu ni nani haswa. Nimekuelewa. Unaweza kwenda kupumzika sasa. Saa 6 kesho tukutane uwanjani, tukaoneshane ubabe. Nimeshakwambia mimi utanifunga ili ukapambane na mbabe mwenzako huko. Nataka unionyeshe uwezo bana. Halafu kuhusu zile nyota usimwambie mtu yote ule. Ile siri inatakiwa kubaki tu kwenye kifua chako kwa muda mrefu sana. Au sio na wasiwasi. Mimi nasubiri mpaka wakati ambao utakuwa tayari kufanya hivyo. Sawa, nikutakia usiku mwema kaka mkubwa. Texio alikuwa ameaga kwa ule huku akiwa anafunga mlango baada ya kumtoa. Alirudi kitandani na kukaa, kisha akawaza kile ambacho alichokuwa ameambiwa na mchezaji mwenzake huyo. Ule alikuwa anatoa siri za kazi kwa kuamini Texio alikuwa ni mtu mwema, hivyo asingeweza kwenda kuna tofauti. Siku inayofuata ilikuwa ni siku ya nusu fainali na fainali ya kile kilichowaleta ndani ya jiji la Nairobi. Basi tuache huko msikilizaji, twende upande mwingine wa simulizi yetu. Tajiri Robert Dodi roho yake haikuwa na amani kumuona mwandishi Macmillan Cornet akiendelea kuishi kwa amani. Baada ya kukosa msaada kwa mzee Bogoza, alimtafuta kijana mmoja ambaye anafanya kazi ya kuua kwa malipo makubwa. Ilikuwa sio rahisi kumpata muuaji huyo, ila kila kitu kinaenda na pesa bana. Tajiri Robert Dodi alimwaga pesa na kijana huyo mwenye asili ya China alifika nyumbani kwa tajiri huyo. Kwa muonekano wake tu, Hijrat Daigoshi alitisha, mfupi wa kimo, ila mwili wake ulionekanika kujengeka kwa mazoezi. Michoro ilikuwa imefunika ngozi yake kwa asilimia kubwa. Alijichora mpaka usoni muuaji huyo. Mtu pekee anayeweza kuifanya hiyo kazi ni huyo hapa. Sasa hapa nawacha mfanyabiashara. Mtambali waunganisha watu wao wawili aliongea maneno hayo kisha aliinuka na kutoka nje ya chumba hicho. Tajiri Robert Dodi alimkaribisha mtu huyo na kumpa mkono. Walisalimiana kwa lugha ya Kiswahili. Kijana huyo mwenye asili ya China alikuwa anajua lugha ya Kiswahili vizuri sana. Kama sijakosea utakuwa unanifahamu, kama sio kwa kuniona basi hata kwa kunisikia tu. Mimi ni mtu mwenye heshima kubwa sana kwenye jamii yangu. Ila nimefanyia kitendo ambacho kinaninyima raha mpaka leo hii kumuona mtu aliyenifanyia hivyo anaishi kwa furaha. Hivyo nimehitaji huduma yako. Utaniwia radhi kwa kulazimisha hii ya kwangu itangulie kabla ya ratiba ya watu wengine. Robert Dodi aliongea huku akiwa anatoa simu yake mfukoni na kuweka juu ya meza. Hijrat Daigoshi hakujibu kitu zaidi tu akamuonesha ishara mtu huyo aendelee kuzungumza.
Nataka huyu mtu Robert Dodi alikuwa anaonyesha picha ya Macmillan Cornet akiwa anafanya ishara ya kuchinja kwenye shingo yake. Hijrat Daigosh alitazama picha hiyo kwa muda kisha akamtazama usoni Robert Dodi ambaye alishaanza kuingiwa na wasiwasi. Hijrat Daigosh alitabasamu na kuzidi kumshangaza tajiri huyo ambaye baada ya kuona tabasamu la muuaji huyo wasiwasi wake ulipungua. Utaweza kweli kulipa pesa ya kumuondoa mtu kama huyo? Hijrat Daigosh alimwambia Robert Dodi huku akiwa anawasha sigara. Alivuta mikupuo minne kisha akachia moshi mzito wa sigara hiyo yenye moshi na harufu kali sana. Robert Dodi alivumilia hali hiyo kwa sababu alikuwa anataka huduma ya kijana huyo. Pesa kwangu sio tatizo. Uhakika wa hili jambo kukamilika ndo ambalo linanipa wasiwasi mimi. Nimeanza hii kazi nikiwa kijana wa miaka 16 tu. Nimefanya kazi kwenye mazingira hatari sana. Mazingira ambayo hata walimu wangu walikuwa nadhani siwezi kufanya hicho kitu. Ila nilianza kuwashangaza na mpaka leo hii nimeacha alama mbaya sana kwenye mji wa nyumbani kwetu. Wewe una wasiwasi na mimi kufanya hiki kitu huku kwenye nchi ambazo askari inaweza kumziba mdomo kwa bunda la pesa tu. Kule kwetu hakuna kiasi cha pesa utampa askari na atakubali. Swali langu la mwisho kwako, je, utaweza kulipa pesa ya kumuondoa kwa mtu kama huyo? Hijrat Daigoshi aliongea kwa anazima sigara yake kwa vidole viwili. Robert Dodi alitikisa kutikisa kichwa. Hijrat Daigoshi alitoa karatasi nyeupe akamuonesha Robert Dodi kwa karatasi hiyo haikuwa na chochote kile kilichoandikwa. Alitoa kalamu nzito nyeusi akaandika kwenye karatasi hiyo tarakimu 9. Milioni 275. Kisha kalaza kalamu hiyo juu ya karatasi. Robert Dodi alimeza mate kuona kiasi cha pesa. Ilikuwa ni pesa nyingi ambayo hakuwa tayari kabisa kuipoteza kwa pamoja. Hizo ni pesa nyingi sana. Tunaweza kuzungumza kwa namna ambayo mimi nitapata huduma na wewe utapata kitu. Hiyo kazi ni ngumu sana. Hiyo pesa niliyoandika hapo ina thamani sana maisha yangu. Hivyo utachagua kuniacha hai au tumwache hai mbaya wako? Hijrat Daigosh alimwambia Robert Dodi huku akisimama na kupiga hatua kutoka kwenye chumba hicho. Juu ya karatasi kulikuwa na mawasiliano ya moja kwa moja ya mtio kama angetaka kazi yake kufanyika. Mtihani ulibaki kwa tajiri Robert Dodi kukubali kupoteza pesa hiyo au kumwacha mwandishi Macmillan Cornet aendelee kutamba mjini. Aise, hiyo ni sana kwamba acha kabisa kumfuatilia huyo mtu. Hawezi kufa kirahisi. Ni maneno yangu msikilizaji, twende upande wa pili wa simulizi yetu. Watatu wa mwisho, tuko tunaelekea mwishoni kabisa mwa sehemu hii hapa ya tatu ya simulizi yetu Watatu wa Mwisho. Na kukumbusha kwamba ndani ya SMX hapo unakuwa unaipata mpaka mwisho msikilizaji bila kusubiri. Kuanzia sehemu ya 4 unaipata sasa hivi ukiingia ndani ya SMX app, lakini kama unatumia iPhone check kupitia WhatsApp 0677062012 pia ujipatie simulizi mpaka mwisho. Sio simulizi ya kusubiri msikilizaji. Lakini pia ni simulizi ambayo unaipata kwa bei ya rejareja na bei ya jumla pia ndani ya SMX app, lakini pia WhatsApp kwa nambari hiyo. Tuna pamoja kujua nini kinaendelea katika simulizi yetu. Kiza kilikuwa kimetanda kizito sana. Ni upande mwingine wa simulizi, hali ya hewa ilikuwa ya upepo mkali na mvua kubwa. Angela Cabiness wa wale alijihisi tofauti sana. Bila kusita akamwambia mumewe awahi hospitali kabla hali haijaanza kubadilika. Miezi 9 ilikuwa imeshatimia siku 4 zilizopita, hivyo hapa ilingojwa siku na siku yenyewe ndo hiyo sasa. Macmillan Cornet alivaa jinsi raba nyepesi na fulana yake yenye maandishi makubwa kifuani, God over everything. Alivaa koti kubwa la mvua kisha akatoka kwenda kuitoa gari. Baada hapo alimtoa mkewe taratibu akawa ameingia kwenye gari. Safari ya kwenda hospitali ya uzazi iitwayo Genitrix ilianza. Saa 1:15 ilitosha kuwafikisha kwenye hospitali hiyo. Walipokelewa haraka na wafanyakazi wa hospitali hiyo inayosifika kwa huduma nzuri na gharama zake zimechangamka sana. Umaarufu aliokuwa nao mwandishi huyo ulimpa nafasi kukaribishwa ndani kabisa, lakini yeye alikataa kufanya hivyo. Macmillan Cornet alikuwa ni mtu asiyependa makuu. Aliandikisha jina la mkewe na la kwake na kisha akafanya malipo ya kwanza. Alienda kukaa kando ya mkewe ambaye alikuwa kimya muda wote. Utulivu ulikuwa mkubwa sana ndani ya chumba hicho. Walitazamana na kila mmoja akaishia kutabasamu tu. Ghafla taa ilizima wakiwa wanatazamana bila yote kati yao kuzungumza chochote kile. Pa pa pa. Sauti sasa zikawa zinasikia kutoka getini na kuwashtua watu wote ambao walikuwa ndani na nje ya eneo hilo la hospitali. King'ora cha hatari kilipiga kelele wakati ambao milio ya risasi ilikuwa inazidi kulindima na kuwafanya watu kukimbia ovyo ovyo. Macmillan Cornet kama amepigwa na butwaa alihisi mkono wa mkewe ukiwa unamgusa. Mshtuko aliopata kutokana na kelele za risasi hizo zilisababisha uchungu wake kumfika muda huo huo. Walinzi wanne waliokuwa wanalinda hospitalini hapo usiku huo walikuwa wako chini na hali zao zilikuwa ni mbaya sana. Wanaume watatu wenye vimo vifupi na wamejaziwa walipita na kuwamalizia kwa kuwapiga risasi kichwani. King'ora pekee ndicho ambacho kilichobaki na piga kelele. Waliongeza risasi kwenye bunduki zao na kisha wakawa wameingia ndani wakiwa na umakini mkubwa sana.
Walifika hapa kwa ajili ya kuchukua roho ya mtu, na mtu huyo alikuwa ndani ya hospitali hiyo. Je, nini kitamkuta mwandishi Macmillan Connect na mkeo waliokuwa ndani ya hospitali hiyo? Usikose katika sehemu inayofuata msikilizaji, itakuwa ni sehemu ya 4 ya simulizi yetu nzuri iitwayo Watatu wa Mwisho. Vipi upande wa fainali zetu na nusu fainali kule ndani ya nchi ya jiji la Nairobi, nchi ya Kenya? Nani atakayeibuka kwa mshindi? Katika nusu fainali mshindi tunamjua kwa sababu mpinzani wa mtaalamu wetu TXO ameshatoa ushindi mezani kabisa mapema, wakiwa wanazungumza mezani kwamba wewe na kuachia upite ukashindana na babu mwenzako, wala mimi sina haja ya kuanza kushindana na wewe hapa alafu nikapigwa tena kwa mara ya 8. Hapana, na kuachia wewe ambaye nimeshaona kiwango chako ni bora zaidi kuliko, kapambane na huyo mwenzako. Itakuwaje katika fainali hizo? Lakini kumbuka ni kwamba huyu mtaalamu TXO anazidi kupata umaarufu zaidi na zaidi kadri anavyozidi kutikisa nyavu za mchezo huo wa pool table na mambo mengi anayozidi kuyafanya katika mambo anayokuwa anafanya katika mchezo huo na timu yake ya taifa. Lakini kumbuka simulizi yetu ni kwamba watu maarufu 10 wanatakiwa kuja kuuawa katika simulizi hii, ambapo watu 7 wanauawa ndani ya masaa 21 tu pekee. Lakini hao watatu wa mwisho, aisee, mziki wake ulikuwa sio mchezo. Ndio simulizi yetu inakuwa imelala hapo katika kisa cha watu watatu wa mwisho. Ilikuwaje mpaka wakawatoa jasho la meno wauaji hao waliokuwa wanataka kuwateketeza watu 10 maarufu ndani ya nchi hiyo? Bila shaka ni watu wa wanted wanataka kufanya mauaji hayo, lakini walikuja kugonga mwamba. Tukutane katika sehemu ya 4 msikilizaji, ndani ya SMX App inapatikana sasa hivi. Hauna haja ya kuendelea kusubiri, lakini kama huwezi kuipata SMX App, tucheke kupitia WhatsApp nambari 0677062012 tukupe maelekezo jinsi ya kuipata simulizi kwa uzuri kabisa. Tukutane katika sehemu inayofuata, itakuwa ni sehemu ya 4. Bye bye.